Kuna Mungu juu mbinguni. Hii ni Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, radio ambayo pia unaipata mtandaoni duniani kote. Mfalme mkuu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, hewani unakutana na mimi Sabina Geleja katika kipindi cha Neno la Mungu, kipindi cha Taa ya Miguu. Studioni ninaye msimamizi wa kipindi, mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika tukisema karibu. Na kwa wewe ambaye unasikia kipindi hiki kwa mara ya kwanza, basi hiki ni kipindi cha Taa ya Miguu kinachoratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania. Na ni kipindi ambacho huwa hewani mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake huwa ni saa 4 usiku mpaka saa 5 usiku kwa siku hizo hizo, yani za Jumatatu na Ijumaa. Tuombe. Baba wa rehema, wewe ni Mungu mwema sana kwetu. Asante kwa kunituma, nami nimeitika. Bwana wangu na Mungu wangu, wakati huu ninalitamka neno ambalo umeliweka kinywani mwangu kuwa ni mbegu ambayo itaanguka katika udongo mzuri. Neno litakalotoka kinywani mwangu ni neno ambalo ni mbegu itakayoanguka katika udongo mzuri, itazaa moja 30, moja 60, moja 100. Ninakataa mbegu hii kuanguka kando ya njia. Ninakataa mbegu hii kuanguka katikati ya miiba. Ninakataa mbegu hii kuanguka juu ya mwamba. Hakuna hata moja ambayo itaanguka kando ya njia kwamba watu wakanyage isiote. Hakuna hata moja ambayo itaanguka katikati ya miiba kwamba isongwe na miiba ishindwe kukua. Na hakuna hata moja ambayo itaanguka juu ya mwamba kwamba kwa kuwa hakuna udongo itakosa mizizi. Bali natangaza katika jina la Yesu Kristo kwamba neno hili ni mbegu itakayoanguka katika udongo mzuri, itamea na we mwenyewe utamwagilia na itazaa. Ninakushukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita kila jina. Amina. Mpendwa msikilizaji, oh, shujaa msalaba inuliwe. Katika kipindi chetu cha leo tunajikita kujibu maswali ya wasikilizaji. Swali la kwanza liliulizwa na mtu anaitwa, alijitambulisha kuwa anaitwa Tandis, yuko Kimamba. Yeye aliuliza maswali mawili. Tandis wa Kimamba aliuliza swali la kwanza akasema anaomba kufahamishwa tofauti kati ya kuongoka na kuokoka. Taa ya Miguu inajibu, kuongoka ni kitendo cha kubadili imani ya kidini. Haleluya. Kuongoka ni kitendo cha kubadili imani ya kidini. Na ukumbuke kwamba dini ni utaratibu au mfumo uliowekwa na mwanadamu katika jitihada za mwanadamu za kuhusiana na Mungu na kumtafuta Mungu. Hiyo ndiyo dini. Kwa hiyo kuongoka ni kubadili imani ya kidini. Ulikuwa dini fulani, unabadilisha, unaenda imani nyingine ya kidini. Kuokoka. Kuokoka ni kusamehewa dhambi na adhabu ya milele ambayo vinginevyo ingetokana na kuishi katika dhambi. Huko ndiko kuokoka, na anayeokoa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo wokovu wa Yesu Kristo ni kitendo cha kinachowezesha mtu kusamehewa dhambi na adhabu ya milele ambayo vinginevyo ingetokana na maisha ya kuishi katika dhambi hadi mtu anakufa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo tofauti na kuongoka, kuokoka ni utaratibu na mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Tulisema kuongoka ni mfumo wa mwanadamu kumtafuta Mungu, kwa maana kwamba ni kubadilisha dini. Lakini kuokoka ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Ukitumia lugha ya Kiingereza kutofautisha maneno haya mawili, kuongoka ni conversion, mtu anakuwa converted kutoka imani moja ya kidini kwenda nyingine. Kuokoka ni salvation, anaokoka au anaokolewa kutoka kwenye adhabu ambayo angeipata milele inayotokana na maisha ya dhambi. Shujaa msalaba inuliwe. Swali la pili la ndugu huyu Tandis wa Kimamba, alitaka kujua Nuhu alitumia miaka mingapi kujenga safina. Nitamrudishia jukumu muulizaji wa swali kwamba usome, ndugu Tandis, ukitaka kujua hizo habari usome kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na ya 7. Huko ndiko zinaelezewa habari za ujenzi wa safina. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mtu mwingine aliyeuliza swali, sasa hapa kuna swali ambalo limeulizwa na watu wawili tofauti na kila mtu ameuliza kinamna yake, lakini kimsingi swali ni moja. Kwa hiyo hawa watu wawili nitawajibu kwa pamoja. Kuna ndugu Mbena. Ndugu Mbena nadhani yuko Kilombero kama sikosei. Ndugu Mbena ameuliza, yeye ameuliza maswali mawili. Swali la kwanza ameuliza, kwa nini Yesu aliwatangazia watu kuokoka bila kubatizwa? Na ananukuu maandiko pale, ananukuu Luka 17 mstari wa 19, Luka 7 mstari wa 48 mpaka 50 na Mathayo 9 mstari wa 2. Kwa huyu ndugu Mbena anasema mbona Yesu aliwatangazia watu kuokoka bila kubatizwa? Ananukuu hayo maandiko. Hilo ndio swali lake la kwanza. Swali lake la pili, huyu ndugu Mbena anauliza, anasema katika Waebrania 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Waebrania 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Paulo anasema anazungumzia mafundisho yasiyo na uhai. Ametaja ubatizo. Maana yake ni nini? Hilo ndio swali lake la pili la huyu ndugu Mbena. Sasa nimesema kuna watu wawili wameuliza maswali yani ambayo mwisho wa siku ni kwamba yote inakuwa ni kitu kimoja wanachotaka kujua. Kwa hiyo huyo kwanza alikuwa ni ndugu Mbena na maswali yake mawili. Lakini mwingine ambaye ameuliza swali linalofanana na maeneo hayo hayo ambayo yanamhusu ndugu Mbena, ndio maana nikasema taa ya miguu itajibu kwa pamoja, ni msikilizaji anaitwa Karaine. Karaine alijitambulisha kwamba yuko Mangae. Yuko Mangae. Karaine ameuliza je, kuna ubatizo ngapi? Kuna ubatizo ngapi? Kwa sasa ndio maana nimesema hawa nitajibu, taa ya miguu itawajibu kwa pamoja. Kwa hiyo tukiangalia kwa habari ya ndugu Mbena kwamba Yesu aliwatangazia watu kuokoka bila kubatizwa na akanukuu hayo maandiko niliyokuambia, kwamba kwanza naomba nimwambie ndugu Mbena, msikilizaji huyu Mbena jina lake, kwamba swali lako sio sahihi. Swali lako sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu si kweli kwamba Yesu alitangazia watu kuokoka bila kubatizwa. Haleluya. Na wala hayo maandiko ulionukuu ndugu Mbena hayamaanishi Tafsiri yake sio kwamba Yesu alikuwa anatangazia watu kuokoka bila kubatizwa. Kwa hiyo swali lako kwanza tu sio sahihi. Kwa hiyo taa ya miguu sasa itafafanua kwa nini swali lako sio sahihi na kitu sahihi ni kipi. Shujaa wa msalaba inuliwe. Tunasema swali hili sio sahihi kwa sababu haiwezekani Yesu atangaze kuokoka bila ubatizo. Haiwezekani. Kwa sababu wokovu unasimama katika nguzo tatu kuu ambazo huwezi ukazitofauti, ukazitenganisha. Kuokoka kwa mtu kunasimama katika nguzo tatu kubwa, na ndizo zenyewe, yani hakuna nguzo ndogo. Nguzo ya kwanza ambamo kuokoka kunasimama, au wokovu wa Yesu Kristo unasimama, ni kufa. Haleluya. Ni kufa. Kufa kwa namna gani? Kuifia dhambi. Leo tunasema tunaokoka au Yesu anatuokoa kwa sababu aliifia dhambi juu ya msalaba. Na kwa hiyo watu tunaookolewa na Yesu tunakuwa tumeifia dhambi. Hatuko hai kwenye maisha ya dhambi. Kuna mahali Paulo anasema, Anasema Paulo katika nyaraka zake, ninaamini itakuwa katika kitabu cha Wafilipi. Nafikiri ni Wafilipi. Ngoja tuangalie haraka haraka pale Paulo anazungumzia jambo linafanana na hili. Kama si Wafilipi, Bwana Yesu asifiwe. Nivumilie tu kidogo, lazima tutaipata hiyo na ni muhimu tuipate. Ni muhimu tuipate hiyo ili tumweke sawa huyu ndugu nani huyu? Ndugu Mbena, ambaye kwa nia nzuri tu ameuliza swali, lakini sasa swali hajaliuliza katika nini? Katika usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia maandiko katika kitabu cha ni Wakolosai, lakini bado Mungu atatufikisha tu huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Paulo anasema hivi, ninyi zamani mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Naam, ni Waefeso. Waefeso sura ya 2 mstari wa 1. Paulo anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwamba kuokoka, kwamba Yesu hawezi akajipinga azungumzie au atangaze wokovu bila ubatizo. Hicho kitu hakiwezekani. Na kwamba kuokoka kunasimama katika nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni kufa. Na tumesema Yesu mwenyewe alikufa, akaifia dhambi. Kwa hiyo mtu anapookoka, mimi ninapokuwa nimeokoka, kama hivi nilivyo nimeokoka, nimeifia dhambi. Watu waliookoka wameifia dhambi, kwa maana kwamba ni wafu katika dhambi. Yaani inapokuja dhambi tumekufa. We don't function, yani hatufanyi kazi kwenye dhambi. Ni maiti. Yani we katika eneo la dhambi sisi ni maiti, tumekufa. Hivi maiti hata kama alikuwa anapenda mshikaki kiasi gani wakati wa uhai wake, ukampitishia kwenye pua pale hivyo walivyoziba na pamba zile, unampitishia mishikaki inanukia ya nundu, unafikiri atashtuka? Hashtuki, amekufa. Hiyo ndio maana ya kufa katika dhambi. Yaani wewe unamwambia mtu aliyeokoka, njoo tufanye dhambi hii, njoo tuibe. Huyu amekufa. Yaani inapokuja habari ya dhambi amekufa. Hawezi kufanya dhambi, yani hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya wokovu Ni kufa. Maana mfano tunauona kwa Yesu Kristo mwenyewe, ilibidi aifie dhambi. Biblia inasema alipokuwa ameangikwa pale msalabani, alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu wote, akazifia pale. Nguzo ya pili ya kuokoka ni kuzikwa. Na nguzo ya tatu ni kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuokoka kuna nguzo tatu: kufa, kuzikwa na kufufuka. Habari ya kufa nishakuelezea. Kuzikwa na kufufuka kunaelezewa kwa njia ya ubatizo. Paulo anazungumza Anazungumza katika kitabu cha Warumi. Anasema tumekufa pamoja na Kristo na tukazikwa na kufufuka pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Haleluya. Kwa hiyo kama tumekufa pamoja na Kristo, vile vile tunazikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo ndugu Mbena, unaweza ukaona kwamba hakuna namna Yesu angetangaza kuokoka bila ubatizo. Haiwezekani. Kwa sababu kuokoka kumeshikamana katika kufa, kuzikwa na kufufuka. Kuzikwa na kufufuka ndio kielelezo cha nini? Cha ubatizo. Kwamba pale tunapozama kwenye maji ni kitendo cha kuzikwa kama Yesu alivyozikwa. Tunapoibuka kutoka kwenye maji kwenye kitendo cha ubatizo au kwenye tendo la ubatizo, tunakuwa tumefufuliwa pamoja naye. Shujaa msalaba inuliwe. Nasisitiza tena, swali hili halikuwa sahihi. Hakuna namna Yesu angetangaza kuokoka bila nini? Ubatizo. Lakini iko itifaki, kuna utaratibu Yesu ameweka. Haleluya, kwa habari ya kuokoka na kubatizwa. Naomba twende katika Injili. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ile ya 28. Mathayo 28, Biblia inasema katika mstari wa 18 na wa 19, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyoamuru ninyi. Huo ni mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uwezo ukasema Yesu alihubiri au aliwaambia watu waokoke bila kubatizwa. Katika agizo lake kuu anasema tuenende duniani kote, ulimwenguni kote, tukiwafanya watu kuwa wanafunzi, watu wakiwa wanaokolewa kwa injili ya Yesu Kristo, alafu wabatizwe. Ndio maana nimesema swali hili halikuwa sahihi. Hakuna mahali Yesu ametangaza au amehimiza watu waokoke bila nini? Bila kubatizwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Unaposoma, tunaendelea kuangalia itifaki ya Yesu katika habari ya wokovu na ubatizo. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 16. Sura ya 16 mstari wa 15 na wa 16. Yesu anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo kuna kuamini na kubatizwa. Hakuna mahali Yesu mwenyewe anasema aaminie na nini? Na kubatizwa. Hakuna mahali Yesu amezungumzia kwamba yani alitangaza. Maana swali linasema mbona Yesu aliwatangazia watu kuokoka bila kubatizwa? Hakuna hicho. Hata haya maandiko ulioyanukuu nafikiri, isio nafikiri, nina uhakika umeyanukuu vibaya.
Yesu hakuna mahali ametangazia watu waokoke afu bila ubatizo. Tumeona hata hapo kwenye Marko 16 mstari wa 15 na wa 16. Jina la Bwana libarikiwe. Itifaki ya kuokoka inaambatana vile vile na nini? Na ubatizo. Ndicho ambacho Yesu alikiweka. Kwa hiyo sio sahihi kusema kwamba Yesu aliwahi kuwatangazia watu kuokoka bila ubatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mpaka hapo tumejibu hili swali kwa sehemu. Na nilisema kwamba swali hili kinamna nyingine pia limeulizwa na huyu ndugu Karaine wa Mangae ambaye ametaka kujua kuna yeye swali lake ameandika tu kuna ubatizo ngapi? Yaani kuna namna ngapi za ubatizo. Lakini kabla hatujaenda katika kuangalia kuna ubatizo aina ngapi kama alivyouliza ndugu Karaine, kwanza tuwekane sawa maana ya ubatizo. Hili neno ubatizo maana yake ni nini? Au ni kitendo cha namna gani? Ubatizo au kubatiza kama ni verb, kama ni kitendo. Ubatizo, kubatiza ni kitendo. Ubatizo ni neno ambalo asili yake ni lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo katika lugha ya Kiyunani neno hili linasomeka baptiso. B A P T I S O, baptiso ndilo neno la asili katika lugha ya Kiyunani. Na katika lugha ya Kiyunani ukisema baptiso maana yake zamisha, au ukisema baptize, yani ukisema batiza maana yake umezamisha hicho kitu, kimezama kabisa, au umezika. Kwa lugha ya Kiyunani inatumia maneno haya mawili kumaanisha baptiso, kumaanisha ubatizo. Maana yake ni kuzamisha au kuzika. Wewe unayenisikiliza unajua maana ya kuzika. Mtu akizikwa au kitu kikizikwa, maanake kimeenda kabisa chini ya ardhi na kimefukiwa, hakionekani. Huku ndiko kuzika. Au kama kwa neno ya kuzamisha, ukisema kwamba kitu kimezama kwenye maji, maanake kimefunikwa na maji. Haleluya. Kimefunikwa na maji. Zamisha au zika ndio maana ya ubatizo kwa lugha ya asili ya Kiyunani. Maana hili neno tumeliazima kutoka huko. Sio kwamba kwa asili hili ni neno la Kiswahili. Hapana. Ni neno la Kiyunani ambalo likahamia kwenye Kiingereza. Kiingereza wakasema baptism. Sisi ndo tukasema ubatizo. Lakini lazima turudi kwenye asili ya neno ambako ni lugha ya Kiyunani. Kwa lugha ya Kiyunani ubatizo ni kuzika au kuzamisha. Na ubatizo wa kwanza kabisa, nani alikuwa mtu wa kwanza kubatiza na nani walikuwa watu wa kwanza kubatizwa? Na ubatizo ulifanyikaje? Haleluya. Mtu wa kwanza kubatiza alikuwa Mungu mwenyewe. Na watu wa kwanza kubatizwa walikuwa wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, kwenye utumwa wa Misri kwenda wapi? Kanani, kwenye nchi ya ahadi. Utasema Sabina, walibatizwa wapi? Siku zote taa ya miguu inakwambia kwamba maswali ya Biblia yanajibiwa na Biblia yenyewe. Hatuendi kutafuta gazeti la Nipashe ili tuweze kujibu swali la Biblia, haiwezekani. Biblia ni Mungu na anajitegemea. Nenda pamoja na taa ya miguu kwenye Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Haha. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Lakini kiini cha somo letu kujibu hili swali, tuko tunaishia katika mstari wa pili. Ninakusomea. Wote wakabatizwa wawe wa Musa. Okay, mstari wa kwanza na wa pili. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Kwa hiyo walipopitishwa kwenye ile bahari ya Shamu, Mungu alikuwa akiwabatiza watu wake. Kwa hiyo ubatizo ni kitu cha Mungu mwenyewe. Mungu alikuwa wa kwanza kufanya tendo la ubatizo, na watu wa kwanza kubatizwa walikuwa wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Ndicho tulichosoma hapa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hiyo ikupe kukufikirisha unapotoka katika utumwa wa dhambi kuelekea kwenye ahadi zako za kuwa we ni mwana wa Mungu. Ubatizo ni lazima. Ubatizo ni lazima. Mungu aliona ulazima wa kuwabatiza hawa watu, akawabatiza kwenye bahari. Na ndiyo maana hata hakuwapitisha kwenye njia fupi. Wewe soma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 12, mahali fulani utakuta Biblia ikizungumza kwamba ilikuwepo njia fupi ya wao kuwawezesha kufika Kanani. Tena yamkini ile njia ingechukua siku 3, lakini hawa watu lazima wabatizwe. Ndipo anawapitisha wapi? Ndio Biblia inazungumza sababu nyingine iliyomfanya Mungu awapitishe kwenye ile njia ya bahari, asiwapitishe ile njia fupi, lakini ukweli utabaki pale pale. Akawapitisha kwa njia ya bahari kwa sababu kulikuwa na haja ya nini? Ya ubatizo. Lazima wabatizwe hawa watu. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo tulikuwa katika maana ya ubatizo. Tumeona maana ya ubatizo na tumeona ubatizo wa kwanza nani alifanya na kina nani walibatizwa. Ninaamini ndugu Karaine unafuatilia vizuri majibu haya. Sasa basi, aina za ubatizo. Kwanza kuna ubatizo wa maji kwa ajili ya toba. Haleluya. Ubatizo wa maji kwa ajili ya toba. Tunasoma katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 3. Mathayo Mtakatifu sura ya 3 tunasoma mstari kuanzia wa 5. Kuanzia mstari wa 5 tutaendelea. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. Yaani huyu ni Yohana Mbatizaji waliyemwendea. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Kwa hiyo ubatizo wa maji kwa ajili ya toba. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 11, Yohana Mbatizaji anawaambia, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Kwa hiyo ubatizo wa maji ni kwa ajili ya toba. Na ndio ubatizo waliobatizwa wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, walikuwa kwenye utumwa wa dhambi wale. Haleluya. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji anasema kwenye mstari wa 11 Mathayo 3, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo tunaona hapa ubatizo aina ya kwanza ni ubatizo wa maji kwa ajili ya toba. Lakini Yohana anatupeleka mbele zaidi. Anatupeleka mbele zaidi, Anatueleza kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuna ubatizo wa nini? Wa moto.
Ambapo Yohana Mbatizaji sasa anatuambia kwamba ajaye baada yake, yani Yesu Kristo, yeye atabatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu sasa inakuwa ni aina ya pili ya ubatizo ambao tunapata maelezo yake kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo aina ya pili ya ubatizo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mtu anapokea Roho Mtakatifu, anabatizwa katika Roho Mtakatifu. Zingatia kwamba ule ubatizo aina ya kwanza wa maji ni kwa ajili ya toba, lengo lake ni toba. Ubatizo aina ya pili wa Roho Mtakatifu, kazi yake ni mtu akishabatizwa katika Roho Mtakatifu awe shahidi wa Yesu Kristo. Yaani hivi ni vitu viwili tofauti. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ili mtu awe shahidi wa kutangaza matendo ya Yesu Kristo, awe shahidi wa kutangaza injili ya Yesu Kristo, akianzia na Yerusalemu yake, aende mpaka sijui Uyahudi, aende mpaka Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu unampa mtu nguvu ya kumtangaza Yesu Kristo, wakati ambapo ubatizo ule mwingine wa kwanza wa maji ni kwa ajili ya toba, kwamba unapozama kwenye maji ukaibuka, dhambi unakuwa zimebaki huko, yaani ule uchafu uchafu ulikuwa nao umeoshwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 unakuta habari hiyo hiyo ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Aina ya tatu ya ubatizo ni ule pia ulitajwa na Yohana kwamba ndio Yesu atauleta, ubatizo wa moto. Sasa kuna watu wameanzisha imani zisizoeleweka. Wanawasha moto alafu wanawaambia watu wakanyage ule moto kwamba ndio ubatizo. Mahala pengine wanawasha moto unakolea vizuri, makaa yale yamekolea, watu wanaambiwa waruke ule moto, wanasema ndio ubatizo wa moto. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio yale mafundisho yadanganyayo, mapokeo ya binadamu. Ubatizo wa moto. Twende Waebrania 12. Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 29. Waebrania sura ya 12 mstari wa 29. Labda tuanze wa 28. Waebrania 12 mstari wa 28 na 29. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. 29. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Shujaa msalaba inuliwe. Mungu wetu ni moto ulao. Sasa ubatizo wa moto, labda nikusomee pia Isaya 33, kitabu cha Isaya sura ya 33, ili uweze kuelewa vizuri habari ya ubatizo wa moto. Isaya sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 17. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, Afumbaye macho yake asitazame uovu. Huyu ndiye atakayekaa juu, majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. 17. Macho yako yatamwona mfalme katika uzuri wake, yataona nchi iliyoenea sana. Shujaa msalaba inuliwe. Katika maandiko haya ya Isaya 33 mstari wa 14 na 17, tunaona maswali aliyouliza nabii Isaya kwamba anaweza kakaa na moto ulao nani? Yaani tumesoma kwenye Ibrania pale kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Sasa kwenye Isaya kuna swali, ni nani anaweza kukaa na huo moto? Swali linajibiwa pale pale kwamba sio kwamba haiwezekani kukaa na moto ulao. Ha? Unaweza kabisa ukakaa na moto ulao ukiwa unaenenda katika nini? Katika haki. Hushiriki dhuluma, hushiriki kwenye rushwa, hushiriki kwenye umwagaji damu, yani hushiriki uovu aina yoyote. Wewe unaweza ukafanyaje? Ukakaa pamoja na moto ulao. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu twende kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 ili tuweze kuelewa vizuri zaidi na zaidi habari hii ya nini? Ya ubatizo wa moto. Kumbukumbu la Torati sura ya 4, Biblia inatuambia nini? Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 24. Kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Ukienda Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 3, vile vile Biblia inakwambia basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako, ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana. Sasa aina ya tatu hii ya ubatizo, ubatizo wa moto. Tumekusomea maandiko. Moto, Mungu huyu ni moto ulao. Hakuna anayependa kukaa kwenye moto. Haleluya. Hata kuugusa moto si unaunguza. Lakini Isaya ametusaidia sana katika ile sura ya 33 kwamba sio kwamba haiwezekani kukaa pamoja na moto ulao. Unaweza ukakaa pamoja na moto ulao ikiwa unaenenda katika haki, ukaishi vizuri. Moto ni unawaka, lakini wewe ni kama uko kwenye kiyoyozi tu. Haleluya. Kwa hiyo ubatizo wa moto, si tumesema kubatiza manake kuzamisha. Kubatizwa manake umezamishwa, umezikwa, huonekani. Kwa hiyo ubatizo wa moto maana yake ni kuzama katika Mungu na sheria zake na amri zake. Yaani unazama katika Mungu, unakuwa umezikwa katika uwepo wa Mungu, umezikwa katika sheria za Mungu, zinakufunika kote. Yaani watu wakijaribu kukuchungulia kila mahali, wewe unaishi sawasawa na nini? Na sheria za Mungu. Ndio umebatizwa na moto kwa moto. Mungu ni moto ulao. Lakini wale wazishikao sheria zake, wale wenye kuenenda katika haki, hao ndio wanaweza wakakaa na moto ulao. Sio tu kukaa na moto ulao, wanaweza kukaa katika moto ulao na wakaishi vizuri. Haleluya. Lakini ukisoma ile Isaya 33 kule mwanzoni, mistari ndio kupa kwa mfano wa 14 mpaka 15, utaona kwamba watu ambao hawaenendi katika haki hawawezi wakakaa katika moto ulao. Hawawezi wakazamishwa katika moto ulao. Kwa hiyo ukichukulia ile tafsiri ya kwamba kubatizwa manake kuzamishwa, au ubatizo manake ni kuzama au kuzikwa kabisa, yani unafunikwa na kitu, kama ni maji yamekufunika, kama ni ardhi imekufunika. Hapa sasa tunazungumzia moto ulao. Umebatizwa katika moto ulao, kwamba wewe umezama katika moto ulao, umezama katika sheria za Mungu, umezama katika uwepo wa Mungu. Huo ndio ubatizo wa moto. Sio unachukua magunia ya mkaa unaanza kuwasha, unaambia watu leo tunabatiza kwa moto. Wewe Alafu hao wanajitia kuruka moto, sio kukanyaga moto. Kumbe mwisho wa siku wanauogopa moto wenyewe ulao. Hawamo kwenye hizo sheria za Mungu kabisa. Kwa hiyo ubatizo wa moto, aina ya tatu ya ubatizo ni ubatizo wa kuzama katika moto ulao. Si unakumbuka kwa habari ya Danieli katika kitabu cha Danieli sura ya ile ya 6, eh? Wale mawaziri maamiri waliokuwa wa nchi ile ya Babeli walipoona wivu juu ya Danieli wakaanza kumtafutia kisa kwamba labda afukuzwe au nini afe, kwa sababu amepewa cheo kikubwa Danieli ambaye ni mtumwa, ni mgeni Mwebrania, anakuja kwenye nchi ya ugeni, anapewa madaraka makubwa, wao wameachwa. Wakamtafutia kisingizio. Lakini wao kwa wao wakakubaliana kwamba Danieli katika habari zingine zote hatuwezi kumpata kwa sababu ni mwaminifu mno. Fedha hazina ya mfalme anaitunza vizuri, hajawahi kupoteza na hata kaa apoteze. Huyu tutampata kwa habari ya sheria ya Mungu wake. Tusuke bifu hapa ambalo linahusiana na Mungu wake. Ndio wakatunga ile, wakamwambia mfalme, we weka sheria, mtu atakayeabudu Mungu asiyekuwa Mungu wa Babeli, huyo mtu awekwe kwenye tundu la simba ambapo simba wamekaa siku 30 bila kula kitu. Yaani wale watu wakawaweka simba lockdown kwa siku 30. Hata mjusi hakupita mbele yao, wanatengenezewa njaa ya kutosha kumla Danieli. Danieli akaingia, ndio hawakuwa na chakula siku 30. Lakini alipoingia Danieli, simba wale walichoshuhudia, ameingia bosi, simba wa Yuda yuko ndani ya Danieli. Hakuna simba atamtafuna simba mwenzake. Wakapiga saluti usiku kucha, maana simba wa Yuda yuko ndani ya tundu. Haleluya. Wakamtafuta kwa habari ya Mungu wake. Danieli alikuwa amebatizwa ubatizo wa moto, kwa sababu alizama katika Mungu kiasi kwamba ukimtafuta kwingine umoni, we mtafute kwa Mungu utamkuta huko. Kuzama katika moto ulao. Ubatizo ni kuzama. Ubatizo ni kuzamishwa kabisa. Ubatizo ni kufunikwa kabisa. Ubatizo ni kuzikwa kabisa. Kwa hiyo ubatizo wa moto ni mtu anakuwa amezama kabisa katika moto ulao ambao ni Mungu Jehova. Aina ya nne ya ubatizo ni ubatizo katika Kristo Yesu. Ubatizo katika Kristo Yesu. Hii tunaikuta katika Wagalatia 3 mstari wa 27. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27. Biblia inasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kwa hiyo kuna kubatizwa katika Kristo, kwa maana kwamba unazama katika Kristo. Maisha yako yamezama katika Kristo, umebatizwa katika Kristo. Unajua, unapozungumzia ubatizo lazima urudi kwenye maana ya neno iliyotoka kwenye lugha ya Kiyunani kwamba kubatiza ni kuzika, kubatizwa ni kuzikwa kabisa, kubatizwa ni kuzamishwa, ni kuzama kabisa. Kwa hiyo aina ya nne ya ubatizo ni ubatizo katika Kristo Yesu. Mtu anakuwa amezama kabisa katika Kristo Yesu. Ndio maana hapa Paulo anasema ukibatizwa katika Kristo Yesu unakuwa umemvaa Kristo. Yaani watu wakikuangalia hawaoni suti, hawaoni nini, hawaoni si nguo ya kitenge, wanamwona Kristo. Hapo mtu amebatizwa katika Kristo. Matendo yake, mwenendo wake, lugha yake, mazungumzo yake, kila kitu chake ni amemvaa Kristo, ndiye anayeonekana. Only Jesus is reflected. Ukimwangalia huyu mtu unamwona tu ni Yesu anayeonekana kwa huyu mtu. Chochote atakachonena, atakachofanya, anafanya sawasawa na Kristo aliye ndani mwake, Kristo aliyemvaa, Kristo ambaye kwa huyo amebatizwa, yani amezama. Usidiriki kufikiria ubatizo nje ya maana halisi ya neno lake, kwamba kubatizwa ni kuzama au kuzamishwa. Shujaa msalaba inuliwe. Ukisoma pia katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 6, Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha!
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Kwa kuna kubatizwa katika Kristo Yesu, yaani unazamishwa katika Yesu. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Nilikuambia mwanzoni kwamba wakati naanza kujibu hili swali kwamba kuokoka kuna nguzo tatu: kuna kufa, kuna kuzikwa, kuna kufufuka. Unaona kinachosemwa hapa kwenye Warumi 6. Hii Warumi 6 mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa ukishaifia dhambi kuna kuzikwa, alafu kuna kufufuka. Vile vile kama Yesu alivyofanya, aliifia dhambi, akazikwa, akafufuka. Kwa na sisi ambao kwa Yesu ameifia dhambi zetu, huwa tunazikwa kwa njia ya ubatizo, tunafufuka kwa njia ya nini? Ya ubatizo. Tunazama kabisa. Shujaa msalaba inuliwe. Hiyo ilikuwa ni aina ya 4 ya ubatizo, ubatizo katika Kristo Yesu. Aina ya 5 ni ubatizo wa Yesu. Hapo sasa ni nini? Ni lugha, ni grama. Kuna ubatizo katika Kristo Yesu, lakini kuna ubatizo wa Yesu. Huu tunaukuta katika Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 10. Marko Mtakatifu sura ya 10. Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 35, kuanzia mstari wa 35 mpaka wa 40. Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi kuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywa kikombe ninywacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Tumeishia hapo mstari wa 38. Kuna ubatizo aliobatizwa Yesu. Hawa jamaa ndugu hawa walifikiri kuketi kushoto au kuume kwa Yesu ni lele mama. Kuna ubatizo wa Yesu. Yaani ukiachilia mbali mimi na wewe tukabatizwa katika Yesu, yeye mwenyewe ana ubatizo wake. Ulikuwa ni ubatizo wa nani? Wa Yesu. Ukisoma Luka 12 mstari wa 49 na wa 50, neno linasema, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Mstari wa 50 Yesu anasema, lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa mimi, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Kwa aina ya tano ya ubatizo ni ubatizo wa Yesu, ambao ni yeye tu ndiye alikuwa anabatizwa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tunapoendelea na somo hili kipindi cha leo kujibu maswali, nilikuambia kwamba huyu ndugu Mbena aliuliza swali la pili. Mpaka hapo nimewajibu ndugu Mbena na ndugu nani Karaine. Sasa swali la pili la ndugu Mbena alisema kwamba mbona Paulo anasema mafundisho yasiyo na uhai akataja ubatizo. Nadhani kidogo ndugu Mbena unatakiwa kuwa makini. Maana hata lile swali la awali lile la kusema Yesu aliwatangazia watu kuokoka bila ubatizo tuliona kwamba alikuwa swali sahihi. Na hata swali hili pia sio sahihi. Paulo hakutaja ubatizo katika mambo ambayo hayana uhai. Alitaja mabatizo, sio ubatizo. Hebu tusome. Naomba ndugu Mbena uwe makini, uwe unauliza maswali sahihi. Tuchukue hiyo hiyo Waebrania 6 Aliyoitaja ndugu mwenye kuuliza swali, ndugu Mbena. Waebrania alitutajia ndugu Mbena Waebrania 6 mstari wa kwanza na wa pili, akidai kwamba hapo Paulo anataja, kwa nini anataja ubatizo katika mambo ambayo hayana uhai. Lakini ngoja nikusomee Waebrania 6 mstari wa kwanza na wa pili, hiyo hiyo anayoidai Mbena. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu, wa pili, na wa mafundisho ya mabatizo. Sio ubatizo. Paulo anazungumzia mabatizo, sio ubatizo. Sasa mabatizo ni kitu gani ambacho Paulo anakizungumzia kwamba ni katika mambo yasiyokuwa na uhai? Mabatizo ni ile namna ambayo dunia au ulimwengu au viongozi wa dini wamedai kuwa wanabatiza wakati sio ubatizo. Tumesema ubatizo ni nini? Lazima kitu kizame, kizikwe. Yesu mwenyewe alipitia ubatizo wa namna hiyo, alipitia tendo hilo. Anamwambia Yohana pale, ukisoma ile Mathayo 3 tuliotoka kusoma, alipomwona Yesu anakuja ambatize, Yohana akasema, we nao unakuja kwangu? Yesu akamwambia, wewe kubali, imetubidi tutimize, imetupasa tutimize haki yote. Yesu akaingia kwenye maji, akazama, akaibuka. Hiyo ndio haki yote ya kuzama kwenye maji na kuibuka, kwa sababu ni kitendo cha kuzikwa na kufufuka. Haleluya. Sasa mabatizo, wakuu wa dini siku hizi au tangu zamani mahali fulani huko wanachukua watu wananyunyizia maji kichwani, wanasema wanawabatiza. Huo ni uongo, huo ni ulaghai, huo ni udanganyifu, huo ni kinyume na ukweli wa kibibilia kuhusu kubatiza. Viongozi wa dini, muache kupotosha watu. Kunyunyizia mtu maji kichwani sio kumbatiza. Mbona Yesu hakunyunyiziwa kichwani? Anazama kwenye maji, anaibuka. Alafu yani kabla hajazama kwenye maji anasema imetupasa kutimiza haki yote. Haki yote haiji kwa kunyunyiza maji kichwani. Viongozi wa dini, Biblia ina kesi na ninyi na taa ya miguu ina kesi na ninyi. Mnapotosha watu, mnaacha watu hawatimizi haki yote, mnaishia kuwanyunyizia maji kichwani. Kumbe mna makundi ya watu mamilioni ambao hawajatimiza haki yote, wameishia kunyunyiziwa maji kichwani. Alafu wamedanganywa na wanajidanganya kwamba wamebatizwa. Huo sio ubatizo. Ubatizo ni kuzamisha. Ubatizo ni kuzika. Wote mnaonisikiliza mnajua maana ya kuzika. Hivi umewahi kuweka maiti kaburini afu ukaona kichwa kinatokezea, mguu unatokezea, mkono unatokezea? Sina, yote inakuwa imefukiwa, ndio umezika. Tena tunakazana kweli kuweka udongo mwingi kuhakikisha nini? Imefunikwa kabisa. Huko ndio kuzika. Sasa huku ni kuzika gani ambako zinazikwa nywele tu, lakini mwili mzima uko nje? Si ni nywele tu ndio zinakuwa zimenyunyuziwa? Nyinyi viongozi wa dini, kwa nini mnapotosha ukweli wa maandiko? Yesu anasema imetupasa kutimiza haki yote. Haki yote ni kuzama kwenye maji na kuibuka, na sio kunyunyiza kichwani. Ni udanganyifu, ni udanganyifu, ni upotoshaji. Imefika wakati sasa viongozi wa dini lazima mrudi kwenye kweli, mrudi kwenye kubatiza, mrudi kwenye maana ya neno ubatizo ni kuzamisha. Hawa watu mnaonyunyizia maji kichwani ndio hayo mabatizo. Ndugu uliyeuliza swali, kunyunyizia maji kichwani, alafu tena wanawachukua na watoto wachanga wanasema wanawabatiza. Sio kweli na sio sahihi. Itifaki ya Yesu inasema aaminie na kubatizwa. Huyu mtoto mchanga ameamini kitu gani? Anajua nini? Unamsingizia ameamini, alafu mnasema mmeweka mama ubatizo, baba ubatizo. Hakuna anayeamini kwa niaba ya mwenzake. Soma Warumi 10 pale mstari wa 9, Biblia inasema yeye mwenyewe mtu lazima akiri kwa kinywa. Mnawasingizia watoto kwamba wameamini. Itifaki ya Yesu ni kuamini alafu ndio ubatizwe. Wewe soma ile Mathayo 3. Biblia inasema walimwendea Yohana wakibatizwa huku wakiziungama dhambi zao.
Kwa ubatizo ni njia ya kufanyaje? Njia ya toba, kama tulivyosoma kwamba ubatizo wa maji ni kwa ajili ya toba. Mimi sisomi pale kwamba kwenye mto Yordani walikuwepo watoto nao wakibatizwa. Angalia kinachotokea kwenye Mathayo 19 mstari wa 13 mpaka wa 15. Watoto wanapelekwa mbele ya Yesu. Yesu mbona hajawaambia wapelekeni Yordani wakabatizwe? Aliwawekea mikono akawabariki, kwa sababu hawa hawajaweza kukiri, hawajaweza kuamini kwamba waokoke, yani wakiri imani, kwa sababu inatakiwa kukiri imani ndipo ubatizwe. Yesu sangewaambia hawa watu wazazi kwamba bwana, hao watoto pelekeni mto Yordani wakabatizwe. Na hapana, anawawekea mikono, anawabariki. Basi leo tunachukua watoto tunawanyunyizia maji kichwani, tunasema wamebatizwa. Imeandikwa wapi? Ni udanganyifu, ni upotoshaji. Ninawataka viongozi wa dini wanaopotosha ukweli wa Biblia warudi kwenye kweli, tena watubu kwa ajili ya kupotosha watu, kwa ajili ya kuwadanganya watu na kumdhihaki Mungu, kulidhihaki neno la Mungu. Mnamfanya Yesu yeye hakuwa na akili sawasawa, yeye alizama kwenye maji akaibuka, ninyi mnaenda mnanyunyiza watu kichwani. Ninakwambia hivi, hiyo habari ya kunyunyiza watu kichwani ina historia yake. Nyakati zile wakati dola ya Kirumi inatawaliwa na mfalme Constantine, alikuwa akienda vitani, akaona alama ya msalaba kwenye maono, akawauliza wasaidizi wake, alama hii maana yake nini? Wakamwambia alama hii ya msalaba maana yake ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako aliyekufa juu ya msalaba, utashinda vita. Akasema basi mimi naamini. Wakamwongoza sala ya toba, akamwamini Yesu. Wakamwambia lakini bado imekupasa kubatizwa kwa sababu Yesu aliagiza aaminie na kubatizwa. Wakasema twendeni mkanibatize. Mfalme Konstantini akaongozwa mpaka kwenye kisima cha kubatizia. Lakini si unajua mavazi ya wafalme ya wakati ule, majoho manini, yani amevaa manguo mengi. Wakaona sasa mfalme azame kwenye maji, na yeye akasema mnanizamisha kwenye maji kweli na mavazi yangu haya? Soma vitabu, nimekuwa nikikwambia ni muhimu uwe msomaji wa vitabu, utaikuta hiyo historia. Akasema kwani mkininyunyizia kichwani si mradi maji? Wakamnyunyizia kichwani ili mavazi yake yasilowane. Mfalme Konstantino wa dola ya Kirumi. Kuanzia pale watu wote wakasema mbona mfalme alinyunyiziwa kichwani na sisi hatuzami kwenye maji? Ndio huko ulikotokea hii inayosingiziwa kuwa ni ubatizo wakati ni kunyunyiza maji. Kwa hiyo mabatizo ni vitu vya namna hiyo. Watu wakafuata huo utaratibu, na wote walioingia kwenye hizo dini wakafuata huo utaratibu. Kumbuka, dini ni utaratibu wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni utaratibu wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Kwenye wokovu ndiko kuna kubatizwa, maana unazama. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakuaga kwa pamoja na msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Tunakuaga kutoka kipindi cha Taa ya Miguu kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro. Ni mimi Sabina Gereja tukisema kwa heri.